Shaka unazidi kutazama taarifa za KTN leo. Karibu tusonge mbele ambapo mwili wa meneja wa wafanyikazi wa kampuni ya Wells Fargo Willis Ayieko umesafirishwa hadi katika makafani ya Lee kwa ajili ya upelelezi na uchunguzi zaidi na idara ya ujasusi. Mwili wa marehemu Ayieko uligunduliwa ndani ya mto mdogo eneo la Nyamninia Gem, kaunti ya Siaya siku ya Ijumaa baada ya msako wa siku 5. Bramwell Bwire alikuwa katika makafani ya kaunti ya Siaya na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Ilikuwa siku yenye shughuli chungu nzima katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Siaya ambapo mwili wa meneja wa wafanyakazi wa kampuni ya Wells Fargo Willis Ayieko ulikuwa umehifadhiwa. Kwa mujibu wa familia, walikuwa wamefika hapa wakiwa na matumaini ya kufanyiwa upasuaji kwa mpendwa wao. Baadaye wangefahamishwa kwamba mwili wa marehemu Ayieko ulifaa kuhamishwa hadi makafani ya Lee kule Nairobi kwa upasuaji.
We are preparing the body to put in a new body bag to take to Lee Funeral Home. The rest of the things you will hear as time comes.
Licha ya familia kuwa na matumaini kuwa wauaji hao watakamatwa, imesikitishwa sana na namna ambavyo mpendwa wao alivyouawa kikatili.
My brother has gone through a painful, brutal murder that I've never seen. I've lived on this earth.
Siku ya Ijumaa, Willis alikuwa amewasili Nyamninia kwa mkesha wa mazishi ya mama ya rafikie hadi mwendo wa saa 3:52 usiku alipotoka ndani ya gari lake aina ya Toyota Hilux. Gari lake lingesimama mara kadhaa katika maeneo ya Regea, Dudi na Nyamninia kabla ya kufika Mondeku mwendo wa saa 4:55 usiku. Gari hilo baadaye lilirudi Nyamninia mwendo wa saa 5:30 usiku huo kabla ya kusimama eneo la Yala, Muhanda na kurejea tena Dudi. Ni hapa ambapo gari hilo lilisimama kutoka mwendo wa saa 5:53 usiku huo hadi mwendo wa saa 9:44 asubuhi ya Jumamosi. Familia na marafiki wa karibu ambao sasa watalazimika kuishi bila mpendwa wao aliyepoteza maisha mikononi mwa makatili inadai uchunguzi wa haraka na wa kina kuhusu mauaji hayo.
We want the security agents of Republic of Kenya to take the lives of Kenyans seriously.
Bramwell Bwire, KTN News, Siaya.